Barabara ya Moi Avenue. Kile kilichotarajiwa kuwa siku ya kusherehekea siku ya kuzaliwa kwa kinara wa Azimio Raila Odinga kiligeuka na kuwa makabiliano baina ya polisi na wafuasi wa kinara wa Azimio Raila Odinga pindi tu walipoanza sherehe zao.
Wacha tuchukue keki. Wacha tuchukue keki.
Ikiwa ni mguu ponye, wafuasi hao wakitawanyika, wengine wakipata fursa ya kujinyakulia keki. Kulingana na polisi, muungano wa Azimio haukutoa notisi kwa polisi kuwa watakusanyika chini ya mnara wa Tom Mboya kusherehekea siku ya kuzaliwa kwa kinara Odinga. Wakizungumza baadaye, vinara wakiongozwa na Kalonzo Musyoka na Wiper walikashifu vikali tukio la polisi kukatisha ghafla sherehe hizo.
What the government is scared about is that there's tension all over. Schools are opening tomorrow. There's no money. Parents, I don't know how they are going to take the children to school. The financial year is halfway where they have not released a single cent to CDF. So that is one of the things that is scaring them. And they think that us gathering here is going to start a demonstration or a revolution. But let them just wait, we are going to start it.
We call this a very shameful act on the part of the police and on the part of those who wield responsibility. Because why on earth would anybody want to tear gas a cake of all the things? So we want to condemn this act in the strongest terms possible.
Kulingana na taarifa kutoka kwa wandani wa Odinga, sherehe za kuzaliwa kwake zilipaswa kusherekewa katika maeneo tofauti. Sherehe zaidi hata hivyo ziliendelea katika hoteli ya Serena, viongozi kadhaa wakijumuika. Kinara Odinga naye alitumia siku yake katika kuzuru makao ya watoto eneo la Malindi.
Sisi Kenya ni nini? Ni mayatima, kwa sababu yule ambaye amekalia kiti saizi tumemtegemea tufanyie mengi, lakini badala ya kutuinua sisi anazidi kutudidimiza.
Hakuna mahali popote inamruhusu rais kuweza kuingilia mambo ya mamlaka ya mahakama.
You have truly been a defender, and we ask you, we plead with Mama Ida not to let him go away from us.
Katika ujumbe wake, Odinga aliguzia hali tete inayowakabili watoto katika vita vinavyoendelea kati ya Wapalestina na Gaza.
Lakini kile ambayo inafanyika pale na serikali ya Israeli ni genocide. Ni genocide. Manake watoto wachanga wanakuwa pale, wao wanakwenda napiga bomu bila kujali watoto wako ndani ya nyumba.
Ida Odinga pia alielezea hisia zake kuhusu hali ya watoto nchini.
Watoto, mtu asije kuambia wewe ni yatima au nini nini nini. Watoto wote ni watoto wa Mungu. Watoto wa nani?
Eneo la Mombasa sherehe zilinoga huku serikali ikitakiwa kupunguza ushuru na kutoa ufadhili wa wanafunzi.
MCAs wapatiwe Ward Development Fund. So ninaomba rais, ninaomba party leader wangu ya kwamba ikapate kutekelezwa na ikiletwa mashinani itatusaidia sisi kama viongozi wa mashinani pia kutekeleza majukumu yetu katika njia ipasavyo.
Eneo la Kajiado sherehe zilinoga bila bugdha, Odinga akisifiwa kwa ukakamavu wake kulipigania haki za Wakenya. Hali ilikuwa sawia eneo la Kisii.
Tunaomba baba, sema siku tutoke tuanze hii maandamano, Zakayo afanye nini? Ashuke.
Odinga alizaliwa tarehe 7 Julai mwaka wa 1945. Viongozi wakiwemo vinara wa Azimio na Wakenya ni miongoni mwa wale waliojiunga na kumtakia kila laheri anapogonga miaka 79. Martin Opio, Runinga ya K24, Nairobi.